NANDY na BILLNASS wapo kule Kilimanjaro, na kwa kile kinachoonekana ni kwamba NANDY amepatwa na msiba wa moja ya ndugu zake kutoka katika ukoo wa Mfinanga, kwa sababu kuna moja ya picha ambayo ameishia kwenye akaunti yake ya Instagram akiandika jina la huyo ndugu yao ambaye ameweza kufariki. Lakini wameitumia fursa hii vile vile kukutana na ndugu zao kwa maana ya babu na bibi, na nimemwona vile vile baba yake NANDY, na wao wenyewe kwa maana ya NANDY na BILLNASS wameweza kushare baadhi ya picha wakiwa na ndugu huko Kilimanjaro kwenye akaunti zao za Instagram. Kuna moja ya picha ambayo NANDY ameiweka alafu wakaandika, by the way, kama unavyoona hapo yuko na ndugu wengi sana, kuna babu na bibi hapo na yeye na BILLNASS, alafu kuna ndugu wengine hapo nyuma. Akaandika, niko na mwenye jina lake Nandera, bibi yangu kipenzi na babu yangu kipenzi Upareni kwetu, hashtag tukutane Dodoma. Akaja kuongeza post nyingine ambayo hapo inamuonesha akiwa na baba yake and then BILLNASS pamoja na watu wengine wawili hapa, akaandika tuko na babu mzaa vyema na watoto wake Charles Mfinanga, hashtag tukutane Dodoma. Na baada ya hapo mkuja kuongeza post nyingine ya mwisho ambayo inamuonesha akiwa na bibi yake hapa, alafu akaweka emoji ya kopa. Sasa BILLNASS naye ameshare baadhi ya picha kwenye akaunti yake ya Instagram, na of course yani hii imekuwa ni kama kukutanishana na ndugu ama kufahamiana na ndugu, ambapo BILLNASS ameweka picha ya kwanza ambayo inamuonesha akiwa na NANDY. By the way ameziweka mbili kwenye posti moja, alafu nyingine inamuonesha akiwa yeye NANDY pamoja na bibi yake huyo. Akaandika Moshi home sweet home, nikapita nyumbani kanisa la KKKT Kiboriloni, kanisa ambalo nilipata ubatizo wangu na ndipo pia baba yangu mzazi alipobatizwa. Then nikamwomba bibi yangu kipenzi mzaa baba apige picha na mwenzie atakayemzaa baba pia panapo majaliwa. Unaona, so anasema kwamba alimuomba bibi yake apige picha na NANDY hapa, na anasema NANDY ni bibi mzaa baba panapo majaliwa. Of course hapa anazungumzia hii wakija kupata bahati ya kuwa na watoto. Akaongeza picha nyingine ambayo hapa inamuonesha sasa akiwa na bibi na babu yake NANDY, alafu ameandika Wapare ni watu wakarimu sana na wenye upendo, sitamani kuondoka Upareni Usangi, nimepapenda sana. So hii ni love ambayo BILLNASS amekutana nayo huko, and of course wameenda kutambulishana. Nadhani unaelewa kwamba hawa ni wapenzi na wameshavishana pete, so hatua inayofuata ni ndoa. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana kwa wao kuweza kukutana na ndugu zao, kwa maana ya upande wa BILLNASS, lakini vile vile upande wa NANDY. That's why wameweza kuitumia hii fursa ya msiba na kukutana na watu wengine, ndugu, rafiki na jamaa vile vile. Anyway, hongera kwao, na kitu ambacho of course kinasubiriwa sana kutoka kwao ni ndoa ambayo bado hawajaweza kuweka wazi tarehe itakuwa ni lini na mambo mengine kama hayo, lakini hopefully unaelewa kama pete ishavishwa basi ile hatua kubwa sana ya ndoa itakuwa iko karibu. Na kwa kile kinachoonekana, nimekuwa nikisema siku zote hapa, NANDY na BILLNASS hawa ni watu ambao hata kama wasingekuwa pamoja bado ingekuwa ni ngumu sana kwa kila mmoja kumsahau mwenzie, kutokana na interview ambazo NANDY amefanya, lakini BILLNASS the way ambavyo wanazungumziana na maisha yao inaonyesha kwamba walikuwa marafiki sana kupitiliza. Unajua kuna ile unaingia kwenye mahusiano na mpenzi wako unamfanya kama rafiki yako, ndio kitu ambacho nakiona kati ya BILLNASS na NANDY. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.